Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutaona jinsi ya kutengeneza juice tamu, juice nzuri kwa kutumia matunda mchanganyiko. Juice yetu ya parachichi, kuna passion, kuna stafeli. Twende pamoja. Unaweza kufanya kwa familia, unaweza kufanya kwa biashara, kutokana na vile mahitaji yako yatakavyokuwa, zote zinafaa. Matunda yetu haya hapa tayari nimeshayaosha na maji masafi. Hiyo ni stafeli. Msimu wa mastafeli ndio huu. Kwa hiyo tunda la msimu ni vizuri ukalifanyia juice kwa biashara, kwa familia. Na passion zetu 10 na avocado zetu, maparachichi mawili. Parachichi sikupata lenye unga sana, kwa hiyo ukipata la unga sana unaweza kutumia moja. Basi umemenya vizuri, umekatakata, tayari kwa kwenda kuweka kwenye blender yetu. Basi hapo tumemalizia na hiyo stafeli letu. Kwa kweli stafeli lina ladha nzuri sana sana. Na hapo tunaweka maji. Maji tunaweka kulingana na level ya blender yako. Usizidishe sana maji, ndio chanzo cha kuua blender. Blender zetu nyingi zinaharibika kwa sababu ya matumizi ambayo sio sahihi. Hapa naweka sukari kikombe kimoja ambayo inakuwa haijakamilika, sio robo. Ni kikombe hicho cha kupimia, kama unacho itakuwa vizuri. Hapa tuna sukari yetu. Hii sukari ni kwa ajili ya biashara zaidi. Hii tunaita, zamani walikuwa wanaita KK, na si ndio ni nzuri kwa sababu ni kali. Kwa hiyo tunatumia kijiko kimoja tu. Kwa hiyo maji yetu baadaye tutakuja tuweke itakuwa ni lita 3 jumla. Kwa hiyo umetumia ni kikombe kidogo, umetumia sukari ya kawaida, unachanganya na hiyo sukari yetu ya kiwandani ambayo tunaita KK au sukari nyeupe, basi unavisaga vyote kwa pamoja. Basi unaweza ukaistopisha blender yako, au tutaki kuharibu mashine, kwa hiyo lazima tuwe makini hapo. Unaisimamisha kidogo, alafu unaendelea pia unaangalia kwa sababu bado haijasagika vizuri. Basi unaendelea kuchanganya, kukoroga hivyo na mashine yako, unasaga matunda yako mpaka yawe laini. Basi hapo tunafungua jagi letu kuangalia, unaona imeshakaa sawa. Uzito huko, huo uzito lazima tuna dilute kwa sababu hapa tumeweka maji kwa sababu ya kusaidia mashine iweze kusaga. Blender haisagi vitu vikavu, kwa hiyo tumeweka maji hivyo tunakusaidia ili kupata. Basi hapo tunahamishia kwenye bakuli letu kubwa, tunaweka maji yetu. Maji ni lita 3. Kwa hiyo tuliweka kwanza ni kiasi tu, kwa hiyo tunaendelea kuchanganya maji yetu kwenye mchanganyiko wetu wa juice. Unaendelea kuweka hivyo maji yako yote. Nimependa kutumia blender hiyo kuweka maji ili kutoa ile rojo yetu yote ya matunda ambayo imebaki kwenye jagi. Kwa hiyo tunasuzia muli, tunaweka, unakoroga vizuri kupata kuweka mchanganyiko wetu ukae sawa. Basi hapo juice yetu inakuwa iko imesha kuwa diluted vizuri, imejichanganya sawa sawa. Nisame leo unaumwa kifua. Basi tunachuja.
Unachuja hivyo. Mimi napenda kuyachuja kwa chujio dogo. Matete ya passion huwa yananiudhi kwenye meno. Kwa kama kuna mtu anapenda kutumia matete atachujia ile chujio kubwa, lakini chujio dogo pia anapita kiasi, utajua tu passion ipo. Basi unachuja tayari, unaweka ndani ya dumu. Naweka kwenye hili dumu letu la lita 5, naweka kwenye freezer. Juisi ni nzuri sana, ni tamu. Mchanganyiko huo ni mzuri, passion, parachichi na hiyo ya stafeli. Kwa hapo tumetoa kwenye fridge. Hapo hivyo vikopo mimi nauza shilingi 1000. Hiyo glass kubwa nauza shilingi 2000. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa family, unaweza ukafanya kwa biashara. Angalia, ukipiga hesabu yako kutokana na mkoa pia, unakuta mikoa mingine unapata matunda kwa bei ndogo. Kwa hiyo ifanyie kazi nafasi, kiangazi kinakaribia, kiangazi kikiwepo basi tutengeneze juice tuuze. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, basi naomba usisahau kusubscribe. Kama ni umeipenda video yangu, pia naomba ulike, pia acha comment yako hapo chini, kipi unapenda kulia na juice hii yetu. Karibu sana Mziwanda Bakers, nikutakie siku njema.